Sasa tutulie, ngoja jipange, halafu baada ya kutulia niwaite wale wasomaji wa Qur'ani. Anaitwa aitike, anaitwa aitike, asogee kwa mbele, kwa sababu ukitendwa kuita pendekeka kuitwa kwako, alafu pia vile vile ni hadhi ya kuitwa. Anayekuita basi alhamdulillah anakuona vile ulivyo. Kwa hiyo akitulia, inshallah, naomba kile kiti cha wale waratili wa Qur'ani, niombe kile kiti cha wale waratili wa Qur'ani, tutasoma Qur'ani kwa kufatana walivyo hapa wasomaji wa Qur'ani, ni aidha wanne au watatu, insha Allah. Wale ambao watakaosalia mfano wangu mimi, tutarizika na hao. Niombe kiti, kiti kinaletwa, kiti kinaletwa ili kuja kumsomea shekhe wetu huyu. Mungu amlaze, awalaze pale walipo, awatilie nuru. Nasi pia vile vile tumezungukwa na wale malaika ambao wamekuja kujua kinachofanywa kwenye uwanja huu kwa mzee huyu ni kitu gani, kwa nia moja, lakini tusibebeshe mambo mawili au matatu, ukafikiria shamba, ukafikiria nyumbani, ukafikiria kile utakachokifikiria. Naomba kikatike hicho. Wale wote waliokula ukumbinini leo sikubali kukaa ukumbinini kule. Sasa basi, kikao nilivyokiangalia kimetulia tena kwa huruma, na wewe pia utakuja hurumiwa. Miongoni mwa kuhurumiwa ndio kuwahurumia, na wewe ndivyo utakavyokaa. Kwa hiyo nianze na mwenyeji kwenye ufunguzi wa Qurani. Kile kiti chaletwa, kiti chaletwa. Leo naona kwenye uwanja huu watu wametulia. Kutulia kwa namna hiyo, wakileta fikira mzee mwenyewe alivyokuwa ame Kiswahili kingine mtakuwa mna, yaani kikao kimetulia, mfano alivyokuwa mwenyewe mzee alivyokuwa ndivyo kilivyokaa. Naona kile kiti hamna. Sasa kiti hamna, mtaniridhia kukaa hivyo, lakini nimwombe mwenyeji aje hapa mbele kuja kufungua.
Nataka nikupe ratiba ya wasomaji Qurani. Kuna Matui, kuna Kondoa.
Aha.
Kuna Shamsi. Kuna Ramia.
Basi nianze na Kondoa.
Na kuna
Ahlan wa sahlan. Nianze na Kondoa. Kondoa kwa sababu ni mbali kule. Nianze na Kondoa alafu tuje na hawa ambao niko nao kila siku humu.
Kondoa ni karibu, Matui ndo mbali.
Matui kule ni karibu na kweli Matui mama yangu ni Dodoma kule. Matui uje kukaa mahala humo. Uisome Qurani kufuatana na hali ya hii. Ehe. Matui, wamesema Matui hapapo. Yupo. Matui, fatafadhali mashkura.
Subiri kiti kifike.
Kiti wamesema hamna.
Kabisa.
Eti, si jamaa yule ustazi wangu amesema hamna. Yule kule. Lakini hebu ngoja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم.
ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا بعد خيرا جنات النعيم. Kwa haya Mwenyezi Mungu amhifadhi pale, atilie nuru, awatilie nuru kwa pamoja, na pale alipokosea Mungu amzidishie kwa haya tunayafanya, yaani kwa kuacha kazi zetu. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiwazidishie, asimzidishie shekhe wetu huyu? Kwa moja kwa moja baada ya kumaliza, lakini ninachokishangaa somaji wa Qurani anasoma Qurani.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وبرا بوالديه ولم يكن نسيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. يا يحيى خذ مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Allah, Allah, Allah.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. صدق الله العظيم.
الله يا الله يا الله يا من القاصد يا غوثاه.
الله يا قادر يا مقتدر يا كافر يا مؤخر يا فاتح يا مصور يا مميت يا مدبر من الله ومن الله إلا إنك السميع
آمين. الله يا الله يا الله يا من القاصد.
يا خالق.
الله يا الله يا الله يا من القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه. إلى لم استجب آمين. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه. آمين. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا آمين. الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله آمين. الله يا الله يا الله قوي الدين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. وقد مسونا إنا دعوناك فاستجب آمنا. الله يا الله يا الله
الله يا قريب يا رقيب، المطلب المجيب، الله يا خلاق يا مجيب، الله يا رزاق يا عزيز، الله يا قريب يا رقيب، المطلب المجيب، المطلب المجيب، إنا
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا عبدك ضعيف هذا الكتاب من غير سابقة العذاب وإلى روح هذه خميس بن صالح.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه الجنة.
خميس بن صالح.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك أنت السميع العليم. إنك أنت التواب الرحيم.
وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Kwa hiyo, shekhe wangu wa mkako kwa tufungulie taratibu. Huu mnyuzi kwa vile ni mfupi, lakini wewe tufungulie taratibu.
Mmoja itakuwa ni bora sana. Sababu ya kwamba uko mbali sana, tafadhali. Uko mbali sana.
لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا
أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح،
ورأيت الناس يدخلون
في دين الله أفواجا، بحمد ربك واستغفره، إنه كان توابا.
فسبح
الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر،
ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
كسب.
الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله وعليها نبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. آمين يا رب العالمين. إهداء الصلوات واجبة على كل مسلم ومسلمة، حيث قال الله تعالى في كلامه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه
وسلم. اللهم صل على
محمد. يا رب صل عليه وسلم.
وسلم تسليما كثيرا كثيرا. يا رب شرفا وكرما ومودة وتعظيما.
آمين.
اللهم ارزقنا فيه عزة ومرأة وكرما وزيارة قبر حبيبك نبيك محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام. وفي الآخرة شفاعة ولا تمام ولا تحرمنا ربنا دوام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. تقبل الله منا ومنكم وغفر الله لنا ولكم ووالدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. آمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا ما قرأناه من القرآن العظيم وما ختمناه من تهليل وما صلينا من صلاة ومن تسليم. وملائكة أبدية منا صلاة وبركات شاملات متصلات بالعفو ورضوان وريحان مقدمها ونورها إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليه وعليهم أجمعين. ثم إلى أرواح سادتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وأبي حيدر وقرار بقية العشرة المبشرة طلحة وسعد وسعيد وأبي الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وزبير بن العوام والصحابة من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ثم إلى أرواح المكرمين عند الله وعند الناس سيدنا الحمزة وسيدنا العباس رضي الله تعالى عنهما. ثم إلى أرواح سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وأمهما فاطمة الزهراء وجدتنا خديجة الكبرى وأم المؤمنين عائشة العليا وجميع أزواج نبينا الطاهرات وتابع التابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. لهم الفاتحة.
اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه.
Maulid Ramadhani.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Ismail Salum.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Khalifa Salum.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Ali Hamis.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Muhammad Longo.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Viani Ali.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Muhammad Bakari.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Selemani Bakari.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم مقر رياض الجنة. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inshallah, jamani, tu tunapokelea, tu tunapokea, alafu ndio kitu tulichokiijia, tu tunapokea. اللهم اغفر لهم وارحمهم, tu tunapokea inshallah.
Mwapwani Soya.
اللهم اغفر لها وارحمها.
Maimuna Hamisi.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها الجنة.
Mwasiti Salum.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها الجنة.
Mwanaidi Mgene.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها الجنة.
Mwanaidi Bakari.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها الجنة.
Mwanaidi Mgene.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها الجنة.
Hadija Hamisi.
اللهم اغفر لهن وارحمهن واسكنهن مقر رياض الجنة. الفاتحة لهن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد.
Siku hii ya leo, baada ya kumsitiri mzee wetu kwa muda Ambao umepita baada ya mawiki kadhaa, na leo ni 40 yake. Tupo hapa, tumerudi tena, wale ambao tumejaliwa na Allah tumefika katika dua hii, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeambiwa nisimame nitoe salamu. Nashukuru kwa kupata kwanza nafasi hii, manake mashehe zetu wapo wameketi chini hapa, wao ndio watatengeneza hili jambo likae vizuri. Mimi kwa leo, na hili ndilo ambalo linalostahiki sana, na hata mara nyingi nikipata bahati ya kusimama kama hivi huwa ninazungumza katika adabu. Adabu pia za vikao zipo. Hata wewe kule nyumbani tu huwezi ukafanya vikao ukawachanganya ng'ombe na kuku wakalala katika chumba kimoja. Unajua kabisa hawa kuku hawatapona. Wenda asubuhi nikawaokota wamekufa wote, wamekanyagwa na ng'ombe, au watoto wa mbuzi ukawachanganya na ng'ombe, unaweza ukakuta asubuhi vimekufa vyote. Kwa nini ufanye tahadhari? Kwa sababu si katika nafasi zao, ili kwa ajili ya kuweka usalama upatikane. Ndiyo hali hiyo. Ndiyo maana ya aya hii kwamba mkifanyiana nafasi, basi Mwenyezi Mungu atawafanyia nafasi na nyinyi wenye kufanya nafasi za wenye nafasi. Itakuwa ni vizuri wazee wetu huko mlikokaa, si mahala penu. Kwa leo mtatusamehe, lakini insha Allah kunapokuwa na vikao kama hivi, tuchague mtu au watu wa kuwaelekeza watu katika nafasi zao, na sisi tujue nafasi zetu zitakuwa mahala gani. Kila mmoja atajitambua kwamba mimi hapa ninapokaa si mahala pangu. Baadaye unapokuja kunyanyuliwa, wewe umekaa kwenye nafasi ya shehe, unaona, "Oh, vipi, amenionaje mimi? Kwani sikuja kwenye shughuli?" Basi mtu anakasirika kabisa anapotolewa katika ile nafasi. Yaani shehe anapoingia, shehe kama tunavyomfahamu shehe wetu, Sheikh Salum, Sheikh Kasim na wengineo wenye nafasi zao. Wallahi, hata kama utakuwa ni mzee, ni vizuri ukaondoka ukampisha, kwa sababu unaweza ukafanya kiburi, alafu nafasi yako ya uzee ipo. Mungu amesema wewe ukinyanyuka hapo kwa nafasi ya uzee ukamwachia shehe nafasi yake, Mwenyezi Mungu atakufanyia nafasi yako na wewe.
Allah, tayib, sema.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kiburi pale, ukabana pale pale, shehe akakosa nafasi, akakaa katika nafasi ya wanafunzi kama sisi kule tulipokaa kule mbele, yawezekana ukapata madhara. Hili ni moja linaweza likatupa hata maadili mazuri wanapoingia wageni wetu, wakikuta mzee yupo kule, kijana yuko hapa, vurugu vurugu tu, watashangaa hawa watu wamelelewa katika mazingira gani? Sisi alhamdulillah tumeona wazee wetu wanavyokaa katika vikao, hata vikao vya masharifu, akishika na maiki hii ni mpaka atamaliza yeye shughuli yote. Si kwamba namna gani, ndio nafasi yake, ndio muda wake wa kuweza kuelekeza jambo liende namna gani. Sasa unaweza ukaona shehe abana nafasi sana, mpaka sasa hata sisi wadogo hatupati nafasi. Hapana, ndio muda wake, ndio nafasi yake afanye jambo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hebu tuende na taratibu hiyo. Tunapokuwa na shughuli zetu, basi tuwe na vijana wa kuwaweza kuwaelekeza wazee wakae nafasi zao, vijana nao wapangwe nafasi zao, ili kikao kiwe na ustaarabu mzuri, kiwe na maadili mazuri. Hili ndiyo jambo ambalo litakuwa
limekuwa lina baraka hata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia, najua dakika zimeisha, lakini naam, na dakika 6. Nimalizie tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, "Fadhkuru mahasina mautakum wa kufu ani masawihi," kwamba tajeni mema ya maiti zenu na mjizuilie na yale mabaya yao, msiyataje. Alhamdulillah, tunashukuru mzee wetu. Hivi unaona kikao kimetulia, kila anayesimama anasema kikao leo kimetulia. Mtangazaji anasema kikao leo sijapata kuona kikao kimetulia. Sheikh Juma anasema kikao kimetulia. Hauoni mtu akaamka, huoni mtu akaambiwa hapo nyamaza. Lakini kuna shughuli zingine, yaani hapa shughuli inafanywa, lakini hapo pembeni pale wanazungumza, pale wana habari zao. Hili ni kutokana na wewe mwenyewe jinsi utakavyokuwa umetengeneza mazingira, na ndivyo utakavyokuja kufanyiwa. Usione watu wakienda kwenye maziko, watu wanapiga makelele, wengine wanazika, wengine wana habari za kidunia, wengine hawajielewi kama wako kwenye maziko. Ni wewe mwenyewe umetengeneza habari ile, ndugu yangu.
Allah, tayib, tayib.
Utawakanya wale watu na hawataacha kuzungumza, kwa sababu wewe mwenyewe ulipokuwa unafika mazingira yale, ndio ilikuwa kazi yako wewe kutengeneza vigenge, huna habari na yule aliyeondoka. Kwa hiyo mzee wetu, alhamdulillah, sisi sote hapa ni mashahidi, ila yule ambaye ni mgeni ndio tunaweza tukamwambia mzee wetu huyu ni mwema, mzee wetu huyu ni mtu alikuwa ana daraja yake, hakuna ambaye alikuwa anajua. Kwanza moja, kujiepusha na vikao visivyokuwa vya msingi. Mzee hapa akiondoka katika mji wake, hapa ni shambani, anarudi ima ni saa 6, akishamaliza kula ni pale ukutani anakaa. Haendi kwenye kijiwe cha kahawa wala kijiwe cha aina yoyote, kama wewe mzee ambao unakwenda. Si kwamba nasema mzee unakwenda kwenye vijiwe labda unafanya vibaya, hapana. Ni muda wako tu, umeamua sasa hivi ni muda wa mapumziko, nikapumzike, nifanye angalau mapumziko sehemu fulani, nikapate mahitaji labda sehemu fulani. Sisi sote ni mashahidi, wazee na vijana wa mtaa na mji wote huu na wale wengine ambao wanamfahamu Mzee Hamisi alikuwa hatoki katika mji wake. Muda wote ukija utamkuta na utasikiliza maneno yake mpaka utaondoka, huenda ikawa hata lile lako lilokuleta pale usiliseme, kutokana na maneno yake anavyokusihi. Kwanza anakusihi katika huu ulimwengu, anakusihi katika mambo ya kuweza kutafuta riziki, anakueleza habari jinsi alivyopata tabu katika kuitafuta hii riziki, alafu na anazungumza habari za mashehe. Ni mtu alikuwa aina yake ya daraja yake, kuzungumza katika tabia nzuri. Sisi wote ni mashahidi, kila ambaye alikuwa anakutana naye, hata njiani tu kukutana naye tayari anaanza kuzungumza habari za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili limempa daraja kule kukaa, kutulia, kutokwenda katika vijiwe visivyokuwa vya maana, kutulia katika sehemu yake, na akawa ana nyiradi zake pengineyo ajifanyia. Hili ni jambo ambalo limefanya kuonyesha tangia siku ile leo, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo linakwenda katika tabia ambayo iliyokuwa na mazingira mazuri. Mimi tu kwa haya machache ambayo nimeyazungumza, niweze kuishia hapa, niachie nafasi hii. Sheikh Juma, utanisamehe japo nimezidisha dakika kama 3. Inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika kikao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam ala Rasul Muhammad. Tumwambie Sheikh wetu jazakallahu khaira. Inshallah. Tulipo kinamna ndio unayependeza na tutakuwa tumevuna kwa ajili ya kwenda kwenye msiba kule, tutaenda na tunaenda kufanya shughuli bila matatizo. Kikubwa, wasubirati min Allah wal ajilati. Sheikh Idi, dakika 3.
Assalamu alaikum. Wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd.
Shekhe ni wengi, dakika tatu zangu hizi huenda zisiishe pia. Sheikh Abwaba yupo, Sheikh Mashaka, pia tuna chombo Darul Arqam, chombo maarufu kabisa ambayo anaturushia nani maneno yetu mazuri na inatupa istifadi nyingi. Ikhwani, binafsi napenda jambo lifanye kuliko lifanye mimi. Binafsi napenda jambo lifanywe kuliko lifanye mimi mwenyewe, ila tu likishatimia huwa nafurahi zaidi. Shekhe ni wengi, kwa kuwa nimesimama mbele yao, huwa nataka niongee kitu kimoja. Si kila msiba tuongee mambo ya msiba. Kuna baadhi ya mambo mengine ya maafa katika dunia ni makubwa, ni mengi. Tuzungumzia, tunapata shekhe mmoja anaongea mambo ya mirathi. Tumezoea mama anapata thumuni, si ndio? Kumbe kuna sehemu zingine hapati thumuni. Na tumezoea wengine wanasema tu tukae hivi hivi, mbona tunaelewana, ndugu zetu tunaelewana, tusigawane mali. Mwenyezi Mungu hakuona hilo? Aliona hilo, lakini ndio maana akaweka mambo ya mirathi. Kwa angekuwa anatakikana patikana saa zingine mtu mmoja azungumzie mambo ya mirathi jinsi yalivyo yote, mwingine apatikana azungumzie hata eda pia.
Naam.
Si kila mtu aongee hapa mambo ya hadithi na aya za kutisha tisha, sijui kaburini kuna nge, kuna nge. Wengine toko. Ndio. Azungumzie eda, azungumzie talaka. Tunapambana kule, mimi na mwalimu Hasani kule, mambo ya talaka yanakuwa ni mengi. Ukija kesi ikija utaosaka talaka ya chuo. Kweli tunatafuta hadithi ni nyingi kumbembeleza mtu. Mkuzungumzie katika vikao kama hivi vingine, sio hadithi zingine zipo za kutisha, lakini saa zingine tu tunaziacha. Tunaongea mirathi, si ndio? Akishafariki mtu pagawanywe mirathi yake, kila mtu apate haki yake, si ndio?
Naam.
Sio sema tuimanyire vosi, kwani hajui au kifa wewe watoto wako watakuja kurithi. Sio vizuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ala Rasul Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Hii ndio subira. Anaposimama mmoja wapo, basi anasimama na kile alichokuwa amekuja nacho. Kila mmoja anazungumza kile ambacho, kila mmoja na sisi tukitoka, yaani tutatoka na lile ambalo utalishika la Sheikh Mustafa, nani, Adamu, na Sheikh Idi, wakati Sheikh Abwaba. Ustadhi. Endelea, bado ninao. Yupo wa Matui. Wa alaikum. Na yeyote yule mwenye tuseme jazakallahu khair.
Jazakallahu khair.
Wabichi. Au kuna nani? Inshallah. Yeyote akiwa na nani hii, unajua hii ni hii. Yeyote akiwa na hii, peponi afiki. Ala Rasuli Muhammad. Peponi niseme tatu, wewe mbili. Yule anakuja kumalizia inshallah alayhi. Ukizidisha.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
لا إله إلا الله.
عبد القادر شيء لله.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Naomba radhi kidogo nizungumze. Naona kutokea ulinipa dua nisome, lakini nikaitawarisha kwa mjukuu wake. Hivyo niseme ni kama bahati moja ambayo mzee huyo ambaye ni mkuu wangu mimi, nilikuwa na mazoea naye mazuri na tulikuwa naye karibu vizuri, lakini alifika siku akaniambia kwamba hawa wajukuu zangu hao, na mimi nikifa basi waje waniombee dua.
Allah.
Sasa na mimi nilipofika hapa, bahati hiyo imenikuta, imenipa. Sasa mimi nikaona ni vizuri nikatimiza ahadi ya almarhum mzee wangu Mzee Hamisi.
ili mjukuu wake aweze kumwombea dua kama alivyokuwa amekusudia. Maka kama alivyozungumza huyu bwana hapa, alikuwa na maneno mazuri matamu ambayo mwenye fikra ukakaa na kuweza kuyafikiri, ilikuwa na maana kubwa sana. Hata kama hili alipolizungumzia, mimi sikutaraji hili neno kama litakuja kufika kama hivi nilivyofika hapa na kunipa tena dua hiyo na huyu kijana akiwepo, basi nasema alhamdulillah rabbil alamin, ahadi yangu imetimia. Na hivi mmenipa dakika 2 niweze kuzungumza uchache wa maneno kama mlivyoyazungumza, lakini ningependelea vile vile tena namwachie azungumze maneno angalau moja au mawili kwa ajili ya kikao hiki na kwa faida ya jumuiya hii tunaokusanyika nayo hapa. Mama, uweze kusema mawili ambayo Mwenyezi Mungu atakujalia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa amri ya kuzungumza kama ni babu yangu, lakini ulimi huu ni kutoka kwa mzee wangu. Kwa hivyo insha Allah mimi sina mengi ya kuzungumza, kwa sababu hapa chini kuna mashehe zangu, walimu wangu, kuna Ustadhi Idi hapa, Sheikh Mashaka naye pia ametoka kuzungumza. Kwa hivyo si adabu sana kuzungumza mbele zao. Kwa hivyo katika yale ambayo kwamba nitakayozungumza ni kwa amri ya wazee wangu pamoja na mashehe zangu. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a", hakuna kitakachomfaa mwanadamu isipokuwa kile ambacho kwamba alichokitengeneza katika dunia hii, kwa maana ya kwamba uishi na watu vizuri, ufanye ibada, ndio kitu ambacho kwamba kitakachokufaa katika ardhi hii. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, "Idha mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salih." Pindi anapokufa mwanadamu, hukatika matendo yote isipokuwa vitu vitatu: sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmi yuntafa'u bihi, ama elimu yenye manufaa, au waladin salih, au mtoto mwema mwenye kuombea dua mzazi wake. Kwa familia hii, alhamdulillah, mpaka wameweza kulifanya jambo hili, wamepata malezi mazuri kutoka kwa mzee wao. Ingetosha tu ameshazikwa, basi alhamdulillah, tutamwombea dua. Lakini hivi leo wamekaa katika ardhi kama hii kufanya jambo kubwa kama hili, wallahi Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na nyote ambayo kwamba mmehudhuria, mmeacha kazi zenu, insha Allah Mwenyezi Mungu akulipeni badali insha Allah kwa muda ambao kwamba mmetoa kwa ajili ya kutekeleza jambo hili la dua. Na sisi sote ambao kwamba tuliohudhuria hapa, sote tunafahamu ya kwamba kila aliyehudhuria katika jambo hili Mwenyezi Mungu atamlipa insha Allah. Na itoshe tu kwamba kwa kifo cha babu yetu ama mzee wetu, itoshe kuwa ni mawaidha kwetu sisi. Wakafa bilmauti waidha, itoshe mauti kuwa ni waidha. Tuendelee kufanya ibada, tutoe sadaka na tufundishe vijana wetu ili kesho waje watuombee dua. Hilo ndio kubwa zaidi. Na pia nawashukuru wazee wangu wa hapa Mondo kwa kutulea katika maadili ambayo kwamba ni mazuri. Sisi hapa ni nyumbani, tunakuja kila baada ya muda. Ustadh Mashaka hapa anafahamu. Kwa hivyo inshallah nikushukuruni sana na asante sana. Katika yale ambayo kwamba nimepatia, basi ni katika ya mzee, na pale ambapo kwamba nimekosea ni mapungufu yangu mimi binafsi. Naombeni radhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ala Rasul Muhammad. Mwambie jazakallahu khair.
Jazakallahu khair.
Waliokuwa tumesema tumebaki 150. Umebaki uliokaa 150 kusimama. Inshallah.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kulazimika kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zangu tuna shukrani kubwa. Tuko kwenye ibada kubwa tukufu ambayo iliokuwa imejaa majonzi, alafu na hekima nyingi na huruma nyingi ambazo kuwa za kumwombea mzee wetu pamoja na wengine ambao wametangulia akhera miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, na vile vile awape manufaa yao maiti zetu ambao wako katika makaburi. Zangu mengi yameshazungumzwa sana, lakini tutafute sana kama alivyokumbusha Sheikh Idi kwamba hii elimu ni kweli iko mbali sana, iko nyuma sana. Wengi tuliokuwa, inawezekana hili jambo ni kubwa sana katika maisha, hili ndio la kwanza, inawezekana nikasema hivi, hata kifo kiko nyuma. Swala la mirathi ni hatari sana, na eda pia. Mfano hili la eda, akawa amekufa mtu, mwenyewe kijana akaacha mke, jamaa likaenda pale likasema kwamba baada ya eda hii kwisha, basi na nyinyi mtakuoa haramu. Mfano Mtume Muhammad. Yaani lile tangazo tu halifai. Yule mwenye eda mwacheni akae atulie. Haya ndio mambo kweli aliyosema shekhe. Kwa hiyo ni mambo ambaye zaidi. Na jingine niliona katika vikao vyetu, ndugu zangu, kuna aya inasema hivi, isomwe kama ilivyo kuja, si ndivyo Sheikh Juma? Aya hizi tunazozisoma, mfano kwenye Qur'ani hii tunayosoma za hikima, tunasema Kiswahili cha hikima, lakini kusoma Qur'ani niwatahadharishe, niseme ndugu zangu, kuna siku mashehe tuwaombe waseme, kama kuna spika basi kila mmoja akamate spika au anasoma kwa sauti. Pengine mimi Adamu, mimi Chachu, wachache wanamwita mimi, nilikariri tu Alif Lam Mim na ndo juzuu katika moja ya juzuu, hata nikapata sayakul au nikapata alamu akuli lak, hii juzuu 16 nafikiri moja ni ngumu, halafu ukaipata, mimi nikaipata ambaye niliozoea Alif Lam Mim, kweli mambo yatakwenda vizuri jamani? Kwa hiyo niombe hizi mia mia hizi jamani, tuachane nazo. Haya ni madhambi, na ukisoma tofauti ni dhambi. Sijaoa watani hapa. Ni uhakika kwamba watu wanasoma kwa ajili tu apate hela ya kahawa ili aende nayo, lakini kwa Mungu halijui kwamba ni madhara gani. Kitabu hiki kimeandikwa juu kwanza, kimeandikwa la yamassuhu. Hebu malizieni.
La yamassuhu illa al-mutahharun.
Heri mtoto hai. Sasa umeambiwa tu kakakukataza moja kwa moja, asema usiguse kitabu kama wewe uko hivyo hivyo. Haya ndo unagusa, ndo unafunua, ndo unasoma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala dhalin. Kweli. Mimi shukrani za dhati, inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Mimi nasema kwa sababu hapa ni hatari, kipengele hiki nacho ni hatari sana. Na leo kuna vipengele vya hatari hatari vimezungumziwa na mashehe. Baada ya kufika hapa, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuwashukuru sana familia ya mzee wetu, mzee Hamisi. Haina la kuwalipeni, lakini wanayo kuwalipeni. Kama tutakuwa tumekosa, basi dua hii, Mtume alisema waombeni dua. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, basi tumaliza swala inshallah, basi tunakwenda hilo jambo ambalo tunakuwa la faradhi kifaya. Kwa hiyo tushiriki pia, mna thawabu nyingi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Esh. Baada ya kumaliza shukurani, alafu mimi nasema maji kwenye high table. Esh, aletaye maji kwenye high table awe ame maji, kamata jik, kamata maji kwenye high table, unakwenda na high table ya Machoneni, Migongozeneni, hapo kamaliza nane, Kichikochinini, Migombaninini kule. Kamata maji.